Ya kwanza ni sisi TAWA ambao majukumu yetu makubwa ni ulinzi wa rasilimali, lakini pia ni kukabiliana na hawa wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia tuna taasisi ya TAWIRI, kimsingi ndio ambao wameshiriki kwenye zoezi la ujenzi wa huu mradi. Sisi kazi yetu TAWA ilikuwa ni kazi moja, kupita kwenye maeneo yote kuainisha ni vijiji gani, maeneo gani ya changamoto hizi. Kwa hiyo baada ya pale tulituma mapendekezo wizarani kwamba Kanyala wanahitaji kizimba, Izindabo wanahitaji kizimba, Kahunda. Kwa hiyo baada ya kutuma yale mapendekezo wizarani, wizara ikamtuma mtaalamu sasa ambaye anatoka kwenye taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI kufika maeneo haya kwa ajili ya kukagua maeneo ambayo kizimba kitajengwa. Kwa bahati nzuri wenzetu wa Kanyala walibahatika wakapata huu mradi wa hiki kizimba. Kwa mawasiliano ambayo nimekuwa nikifanya sasa na yule msimamizi wa TAWIRI, mradi huu bado hujakamilika. Mradi huu una hatua tano. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kufikisha material site hapa, lakini hatua ya pili ilikuwa ni kuunganisha hivyo vyuma ambavyo mnaviona, kuunganisha hivyo vyuma. Hatua ya tatu ilikuwa ni kwenda kusimika sasa kwenye maji hivyo vyuma. Hatua ya nne, chuma hizo zikishawekwa kwenye maji hapo zinatakiwa zikae miezi zaidi ya 5 au 6, kwa sababu eneo hili kuna wakati upepo unaweza ukaja ukazi chuma zikabendi, kwa sababu chini hazijawekewa zege, zimechimbiwa tu. Lakini pia yanaweza yakaja magugu, yakija magugu yale ukipiga upepo chuma zinajikunja. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambayo sasa hivi huo mradi uko kwenye hatua ya maangalizo. Lakini pia kuna hatua ambayo itafuata sasa ni ya kuweka mabango pamoja na kukabidhi mradi. Kwa hiyo kimsingi mradi huu bado haujakamilika. Kwa taarifa tu ambayo alinipa ya awali, mpaka sasa hivi kiasi cha fedha ambacho kimetumika ni zaidi ya milioni 20.
Changamoto ambazo tuko nazo awali za wananchi wetu kuliwa na mamba zimeendelea kuwepo kwa wingi sana, lakini kila wakiliwa tunatoa taarifa kwa jeshi la wanyamapori. Hatimaye jeshi la wanyamapori ikafika hapa kuja kuangalia mazingira ya kwetu. Jeshi la wanyamapori likasurvey maeneo haya ili kusudi kwa ajili ya kuweka kizimba. Tulianzia kule Kachele tukaja hapa, hadi baadaye akapendeza waweke maeneo haya ambao wanaliwa sana wananchi na mamba. Maeneo haya wananchi wameliwa sana, tofauti na sehemu zingine ambapo wamekamata mara moja moja au mara mbili. Lakini kwa changamoto ambayo tuko nayo hapa, tuna uhitaji mkubwa wa kuongezewa kizimba kingine, kwani eneo hili ni kubwa. Tunao kule Mwibale, tunao kule nyuma Kachele, kuna watu wengi sana. Na hata mradi ulipoanza kuwekwa hapa, wananchi waliomba sana na maeneo mengine wawekewe ya kijiji cha Kanyala. Na ukiangalia kijiji chetu hiki kina pembezoni kuna miamba, kuna machaka ambapo mamba yanaweza kujihifadhi na ndipo watu wanapoishi kwa wingi tena. Mfano kule Kachele, Mwibale. Kwa hiyo tuiombe tu na serikali kupitia Wizara ya Wanyamapori ituongeze vizimba vingine viwili maeneo haya. Chonde chonde ili kuwanusuru wananchi wanaoliwa na mamba, kwani mwenzetu akiliwa na mamba naye kuna haki ya kuishi, inakuwa ni dhambi kubwa sana. Tuombe watuongeze vizimba viwili ili wananchi waweze kuwanusuru na uliwaji ukamataji wa mamba huo.
Baada ya changamoto ya mamba kuliwa watu sana, Mheshimiwa mbunge aliwasiliana na Wizara ya Maliasili na walituma watu wa TAWIRI, na wakati walikuja waliripoti ofisi ya mbunge, na mimi ndio nilizunguka nao kwa halmashauri ya BUCHOSA. Tulianzia Kasisa tukiangalia maeneo gani yenye changamoto kubwa, tukaenda Kisiwani Kome tukaangalia maeneo mbalimbali mpaka Kahunda na mpaka hapa Kanyala. Baada ya hapo wakaelekeza kwamba watafute fedha kwa ajili ya kuja kuweka vizimba hivi vya mfano. Ilikuwa vijengwe vizimba vitatu, kwa maana baada ya pendekezo ya kuangalia maeneo yote walipendekeza ijengwe hapa Kanyala, kingine kijengwe Izindabo na kingine kijengwe pale Nyakaliru. Lakini gharama ya uendeshaji na bajeti iliyokuwa imetengwa ikawa imepungua kuweza kukamilisha vile vitatu. Kwa hivyo vimebaki viwili hivi vya Kanyala na kule Izindabo. Lakini hata leo nilikuwa naongea na mtu ambaye alikuwa anakuja, tulishirikiana naye Bwana Idi ambaye yuko TAWIRI Arusha, amesema wanafanya utaratibu wa tunaweza kupata vizimba vingine. Lakini kingine ambacho wanaelekeza watu hao kwamba huu ni mfano. Kwa hiyo kama halmashauri au wilaya wanaweza kutafuta njia nyingine ya kuweza kujenga kwenye maeneo mengine. Walichotusaidia ni kuweza kuelewa kwamba tupa mfano wa kwamba wakifanya hivi tuweza kupata maeneo mengi ya kuweza kujistiri watu wetu wasiliwe na nini na mamba. Lakini bado kingine wakasema kwamba tunaweza kutumia hata miti kujenga uzio wa namna hii ambao unaweza kuimarishwa Ukafungwa hata na senyenge au na fence nyingine, angalau kuzuia ule uzio mamba anakoenda watu wanakoanza kuteka maji na kuoga. Kwa hiyo mradi huu inawezekana Mheshimiwa Diwani hakushirikishwa kwa sababu ilikuja kama ufadhili na kuweza kuonyesha mfano kwenye jimbo letu la Buchosa.
Lakini tunaomba ikiwezekana, hata kama mradi huu utashindikana kuongezwa, basi haya maji yavunwe. Kila mji uwe mradi, tutumie maji kwenye mji zetu ili kuokoa maisha kwa ujumla. Lakini kama vizimba vinapelea, hususan hapa sasa kizimba ni kimoja. Huko Mwibale kuna mji na huko ndiko kuna mamba. Waliokuja wataalamu kuangalia wasema kuna mamba jike anazaa sana yule mamba, na waliona mayai yake. Sasa hayo maeneo hayana kizimba na watu wako huko na wavuvi ni wengi wanaoga na ndio wanakamatwa. Afadhali sisi wakina mama tukamate sana, maana tunaenda kuchota na tahadhari, lakini wakina baba wanavua furu, wanatafuta mboga, wanakamatwa na wamesha kufa wengi sana. Tunaomba mtusaidie haya maji yavunwe.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.